Fahamu faida hizi za kufanya mazoezi. Watu wengi huwa na wasiwasi kuhusu uzito wao wa mwili. Wengine huwa na hofu uzito wao ukipungua ghafla ama kuongezeka. Kulingana na ripoti ya Shirika la Afya Duniani WHO na ilivyochapishwa na The Citizen, takribani watu bilioni 1.9 wanaugua ugonjwa wa sukari ama uzito wao kuongezeka maradufu. Shirika hilo pia limependekeza kufanya mazoezi kila mara kama njia bora ya kuimarisha afya. Namba 1, hupunguza athari za vifo vya mapema. Mazoezi husaidia kupunguza magonjwa ya moyo yanayosababisha vifo vya ghafla. Namba 2, kuishi maisha marefu. Mazoezi ya kila mara husababisha kuwa na maisha marefu, kwani mwili huwa na nguvu, afya na salama ya kupata magonjwa. Ina maana pia hii ni moja ya faida. Namba 3, huondoa uchovu na maumivu. Uchovu husababisha mwili kuwa na maumivu. Kufanya mazoezi husaidia kuondoa asidi ya laktiki inayosababisha uchovu, maumivu na misuli iliyolazwa. Namba 4, kuimarisha mahusiano. Mazoezi husaidia misuli ya kiuno na mgongo kuimarika, haswa wakati wa tendo la ndoa. Hii pia ni moja ya faida. Namba 5, mazoezi huongeza nguvu za kiume, kudhibiti uzito mtiririko wa damu kwenye uume wa mwanaume, kwa hivyo kupoteza uoga wa kufanya mapenzi, kutibu mishipa ya nguvu za kiume. Hii ndiyo namba 5. Namba 6, huwasaidia wanawake wajawazito kuwa na nguvu. Mazoezi huwasaidia wanawake wajawazito misuli ya kiuno kuwa na nguvu ya kujifungua salama. Bali na kujifungua salama, akina mama pia huwa na nguvu za kusukumia mtoto. Hii pia ni moja ya faida. Namba 7, kujiepusha na tabia za kujipotosha. Mwili unapozoeshwa mazoezi husaidia kuepuka na tabia majaribio kama vile kunywa pombe, kula vyakula visivyokuwa na afya, kuvuta sigara na kusinzi. Hii pia ni moja ya faida. Namba 8, kuondoa sumu ya kudhibiti joto mwilini. Wakati wa mazoezi, mwili kutokwa na jasho jingi sana, ikiwemo sumu iliyokuwa mwilini na maji. Mwili pia huwa na joto jingi, kwa hivyo mazoezi husaidia kuhifadhi joto mwilini. Ya 9, kuboresha afya ya ngozi. Mazoezi husababisha ngozi kuwa safi na yenye afya. Ngozi pia huonekana changa. Ya 10, husababisha kuwa na kiu. Kila unapofanya mazoezi, mwili huchemka sana na misuli kufanya kazi kwa haraka. Kwa hivyo mwili huwa na joto jingi. Mwili hupoteza maji mengi, kwa hivyo husababisha kuhisi kiu mara kwa mara. Ya 11, kupata usingizi mtulivu. Mazoezi husaidia mwili kutulia, kwa hivyo kuchangia kuwa na usingizi mtulivu. Usingizi husaidia kurekebisha sehemu za mwili na pia kuzipa nguvu za kinga ya mwili. Ya 12, kutoa ngozi muhimu kukinga magonjwa. Kila unapofanya mazoezi, mwili huwa kwenye hali nzuri ya kuzuia magonjwa na virusi mbalimbali. Ya 13, kuwa na misuli yenye nguvu. Mazoezi husaidia misuli kuwa imara na kukuwezesha kupambana na hali ngumu. Hizo ndizo zilizokuwa faida 13 za mazoezi, japokuwa kuna na nyingine, lakini leo nimekuandalia hizo 13. Ninachokutaka usisahau kujiunga nasi kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kucomment na kulike. Tunawashukuru sana.